Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama tunavyojua ni kwamba mpaka hivi sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wako pale kileleni wakiwa wanaongoza ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League wakiwa wamekusanya jumla ya alama 28 katika michezo 11 ambayo wamefanikiwa kuicheza. Lakini jambo kubwa pia ambalo linahusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na tetesi za usajili. Kama tunavyojua zimebaki siku chache au imebaki mwezi mmoja tu basi dirisha la usajili liweze kufunguliwa, na kama tunavyojua Wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kupeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya shirikisho, na tayari wameshazindua jezi zao ambazo wataenda kuzitumia kunako mashindano hayo ya shirikisho. Lakini niko na wachezaji hapa ambao kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kuwapendekeza waweze kusajiliwa na waweze kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo. Nipo na taarifa kamili kuhusiana na wachezaji hao, lakini cha msingi kwa wao ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado na nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa unazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo, na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Kama nilivyokuambia ni kwamba kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia Fadlu Davids, ameweza kupendekeza majina ya wachezaji ambao anahitaji au anatamani wajiunge na Wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo ili aendelee kuboresha kikosi chake kuelekea mashindano ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba anakuwa anashiriki. Na miongoni pia mwa wachezaji wa nne ambao Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuwatafuta mpaka hivi sasa, ama wachezaji hao Wekundu wa Msimbazi Simba anawafuatilia kwa karibu kabisa kupitia skauti wao wa Simba. Kama tunavyojua, miongoni mwa timu ambazo zinamiliki maskauti hapa nchini Tanzania ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo linaonyesha kwamba wapo serious kweli kweli kunako upande wa usajili. Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Mohamed Zougrana, mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la kati kwa maana ya kiungo mkabaji, central midfield. Kama tunavyojua mchezaji huyu alikuwa anakipiga kule kunako klabu ya ASEC Mimosas msimu uliopita, lakini akaweza kujiunga na MC Alger ya kule nchini Algeria. Kama tunavyojua pia au kama tunavyokumbuka, mchezaji huyu aliwindwa sana na Young Africans, lakini Young Africans wakashindwa kuweza kumchomoa ama kumng'oa pale ASEC Mimosas mara baada ya MC Alger kuweza kuingilia dili hiyo. Kwa hiyo pia mchezaji huyu pia kocha wa Wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davids anatamani kijana huyu aweze kujiunga na jeshi la mnyama. Lakini pia mchezaji mwingine anaitwa Ibrahima Seki ambaye huyu ni attacking midfield, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora kweli kweli. Mchezaji huyu bana anakipiga kule nchini Senegali. Ni Msenegali huyu, lakini pia ni bwana mdogo huyu, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, lakini pia wanaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa maana timu ya taifa ya Senegal. Mchezaji huyu bana ni attacking midfield, kiungo mshambuliaji huyu Ibrahima Seki. Lakini pia mchezaji mwingine anaitwa Karim Kimvuidi, na huyu pia ni kiungo mshambuliaji huyu Kimvuidi bana huyu anakipiga kule kunako klabu ya Orlando Pirates, maharamia hawa huwa pale nchini Afrika Kusini. Mchezaji huyu bana aliweza kupita pale DC Motema Pembe, lakini Akaenda kutimkia kule Orlando Pirates. Mchezaji huyu pia ameweza kumvutia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba na anahitaji huduma yake kunako viunga vya Msimbazi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kambo Dramane ambaye huyu pia ni kiungo mkabaji ama kiungo mzuiaji, defensive midfield, pia ni mchezaji ambaye pia anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni majina ambayo pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba anatamani wachezaji hawa waweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ili kuendelea kuboresha kikosi chake kuelekea mashindano ambayo wekundu wa Msimbazi Simba anashiriki. Kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe mtazamaji wa Mlacha Media, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu kama nilivyokuambia, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo niseme tu mimi sina la ziada. Uwe na wakati mwema, lakini endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri kunako viunga.